Kuismell ile harufu na nini. Kasema haina shida, wacha nitoke tu.
Lakini haijakuletea shida kwenye macho.
Hata kidogo.
Okay. Ali recently mpenzi wako amekuwa akikuposti sana.
Hapo ni party boss. Na interview inaisha hapa hapa.
No, nimetaka kuuliza kwamba
Usitake kuuliza. Wewe umetaka ni interview yako, nilikwambia unataka nioji nini?
Tear gas.
Ukaniambia tear gas. Nishakujibu.
Lakini we deserve answers.
What answers? My personal stuffs zinakaa kama zi wewe hayakuhusu.
Your baby. Ah, sisi no, sisi tulikuwa hatujui ila sisi tuliona na post.
Kwa wanaonipost wote wapenzi wangu ama?
Hmm?
Wanaonipost wote wapenzi wangu.
No, yule ameandika happy birthday babe. Alafu unamkiss.
Yes. And I'm not a baby. Yeah.
You're his baby, her baby.
Am I a baby? Ah, okay. Nani huyo?
Ule cute, melanin queen, melanin, ana melanin fulani. Jina lake lina melanin ila sijui hilo.
Sasa nikuulize swali, wewe unatakaje?
Yaani nitaka kujua kwamba ndo mpenzi wako official sasa hivi.
Alafu nikishakwambia kwamba ndio huyo.
Ah, no, we just want to know. Labda kuna watu ambao wanataka kushoot shots.
Ha?
Kuna watu wanataka labda wakuelezee hisia zao.
Mimi sitaki kusikia hisia za mtu mwingine.
Unataka kusikia hisia za nani?
It's none of their business. Yaani sihitaji kabisa. Hata wewe anakuhusu nini kama watu kibao wananiposti? Wewe anakuhusu nini kama mtu akinitajia?
Ah, no, mimi si balozi tu nauliza maswali ambayo wengine wamenituma.
Wamekutuma.
Hata nikikuonyesha DM zao.
Ambia unajibu.
Sina jibu. Hata nyewe ni mashahidi.
Mimi haya mambo siwezi kuentertain, alafu mambo yangu ya personal life siwezi kuingiza katika mitandao, sipendi.
Oh, yeah. Labda ndio maana hauposti. Tunaona posti zinatokea kwake.
Unahisi sina relationship, sina girlfriend yani.
No, najua kabisa unaye. Ndo maana sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu. Mimi nakumbuka no, nimekuuliza kwa sababu naona yule anashare na pengine tunavyo
Sasa kwa nini unaniuliza? Ushasikia mimi sipendi kushare, wewe kwa nini unauliza?
Sijawahi kukuuliza mpaka aliposhare yeye.
Unauliza sasa hivi, kamuulize mwenyewe. Kamuulize aliyoshare.
Utakubali aongee?
Sasa kamuulize aliyoshare.
Mimi nikifanya upekuzi wangu naweza nikampata.
Nenda, ruksa nimekuruhusu.
Umeniruhusu na akubali kabisa kuongea.
Potelea mbali, wewe nenda kamuulize.
Sawa, nitakwenda.
Sawa.
Okay. Kiba, kidogo tuhame kidogo kwa Mwijaku, tuhamie kwenye kazi zako. Kwa mara ya kwanza ume experience kitu tofauti kabisa ndani ya miaka 20 ya tangu umeanza kufanya muziki wako. Ume experience vurugu kwenye show yako ukiwa nchini Kenya na ukashare kwamba ni mara yako ya kwanza ume experience hicho kitu. Kwanza niliona Abundo anakuja kukwambia kwamba hali haiko shwari hapa na akakutoa eneo lile. Tupe experience kidogo, yani wakati huo unaimba wimbo wako unasikia kelele huko chini.
Nishawahi ku experience fujo, nishawahi ku experience fujo, vurugu kama hizo, lakini sio za mabomu ya machozi. Ni changamoto za kawaida. Changamoto za kawaida, na kilichonivutia ni kwamba watu walikuwa wako very calm. Kwa hiyo pia ile imenimotivate mimi kuweza kutulia, kwa sababu hakuna mtu anayependa maisha. Unanielewa? Kwa hamna asiyependa kuishi uzima.
Asiyependa anayependa. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo nilivyoona wako calm, na mimi ilibidi tu niwe calm, kwa sababu first of all ni mwanaume, afu vile vile nimekaa pale ili kuwafanyia show watu wa Kenya, mashabiki wangu. Sio tu wa Kenya, kuna watu mbalimbali walikuja pale wa enjoy, kwa sababu nilikuwa naelewa kabisa kuna vitu wanahitaji bado, na nilikuwa na hamu pia kufanya show ya kumaliza mwaka vizuri na kuanza vizuri.
Okay.
Yes.
Wakati unafanya show wewe alikuwepo na Shenseea ambaye yeye pia vurugu ndo aliipata kweli kweli. Mlipata nafasi ya kukutana baada ya vurugu iliyotokea?
Kiukweli hatujapata nafasi ya kuonana. Sasa mimi mwenyewe nilipomaliza kazi yangu tu niliondoka.
Okay.
Hata show yake sikuangalia.
Hata kutumiana zile labda wewe kumcheki labda pole.
Sio kwa nini
Sio lazima. No. Kila kitu ni kibaya Kiba.
nitumiane naye kitu wakati sina mazoea naye, au kwa sababu msanii mwenzangu?
Kwani wewe kumuulizia mtu hali yake labda pengine unajua wewe ni msanii mwenzako mpaka mzoeane?
Oh, that's kwa kweli sijafikiria.
Ukufikiria?
Sijafikiria kwa nini nimuulizie.
Kibinadamu ni kawaida kabisa.
Yeye mbona hajaniulizia mimi?
Unaweza ukaanza wewe sha. Kwani kuna ubaya gani ukianza? Kwa sababu kwenye kwa kwako imekuwa shida kuanza.
Shida itakuwa kwenye kuanza. Mimi binafsi sikuweza kusema nianze kumuulizia Shenseea amejisikiaje na nini. Pengine ikitokea tumekutana nitamwambia ile siku wakati tuna perform Kwa sababu tulitokewa na nani moja mimi na wewe.
Pole sana.
Nitamwambia kwa pole bwana. Wewe ulijisikiaje? Tutaulizana.
Nimeona wewe uliandika new experience na nini, ulikuwa calm sana kwenye kile ulichokiandika.
Very calm, yes.
Lakini alichokiandika Shenseea ni kwamba amechukia, amechukizwa na Wakenya vile walivyofanya. Ndio maana naona kabisa kwamba yeye imemuathiri moja kwa moja.
Kiukweli sijapenda hiyo tweet yake hata hivyo, lakini kila binadamu anaongea kile anachohisi katika moyo wake. Haswa haswa wanawake
Panic haraka.
wao wanakuwa wanafanya maamuzi kwa emotion, unajua the way wanavyojihisi. Ndio maana imekuwa rahisi kwa yeye kusema hivyo. Lakini kiukweli kama alisema hivyo pia sijapenda, ila siwezi kumjudge.
Yeah, namna alivyoipokea.
Ni vile tu alivyoona kwamba Afrika na watu wamefurahi na nini, watu wamekuja pale kwa ajili yake, alafu mabomu tena. Inaweza kama ameongea amepanic labda. Never know.
Wewe inakupa wasiwasi labda show yako inayofuata kwa Kenya?
Wasiwasi wa nini?
Pengine kilichotokea, you never know.
Kwamba watapiga mabomu tena?
Pengine wakaanzisha vurugu, kwa sababu nilikuwa nasikia sauti za watu wanasema welcome to Kenya wakati mabomu yanaendelea.
Kwani Kenya identity yao ni mabomu tu?
Sio mabomu, vurugu. Mara kadhaa wamekuwa,
Hapana. Ime happen tu yani, hiyo ime happen.
unajua hicho kilitokea kwa Diamond pia kwenye show yake ya last time kwamba kulianzishwa vurugu mpaka ikatokea haja perform, and then na wewe ukaenda wakakuuliza swali ukasema haiko hivyo kwa watu wote, naomba msitreat watu hivyo, zinatokea, ni incident zinatokea.
Umechanganya tayari maswali hapa.
Sijachanganya. Na kuuliza kwa sababu show ya kwanza ilitokea vurugu hivyo, ya kwako pia haikuwa ya mabomu ndio, lakini ni vurugu.
Haikuwa ya mabomu.
Mabomu yalipigwa na polisi kutuliza vurugu. Si ndio?
Haikuwa ya mabomu.
Haikuwa ya mabomu ni
Mimi nimesikia kwamba hawajapiga mabomu hiyo siku. Kwa hivyo wewe usitaki kuchanganya story.
ya hiyo. No. Lakini si ni vurugu, kwani vurugu mpaka wapige mabomu?
Sasa wewe umeniambia bwana wa experience yangu vipi kuhusu mabomu na Kenya.
Swali sasa hivi ni una uoga wowote?
Wewe unaniletea mambo ya nani tena watu wengine kusema kwamba
No. Yaani na refer kutokana na swali nilokuuliza kwamba unapata wasiwasi, unasema kwani Kenya identity yao ni mabomu, ndo nakwambia vurugu.
hakuna wasiwasi wowote. Kilichotokea ni kwamba kwa sababu kwanza kabisa ninavyoelewa jeshi la polisi kupiga zile tear gas ni kutuliza tu ghasia. Hawana intention ya kumuumiza raia. Umenielewa? So kwanza kabisa hiyo elewa kwamba sio jambo la kushtusha sana. Na katika watu wengi kuna kuwaga na watu ambao hawapendi amani au watu wanaosababisha uharibifu wa amani.
Okay.
Kwa hiyo haina sababu ya kusema kwamba kuna ukosefu wa amani sehemu kama ile. Alafu sisi tulikuwa katika sehemu salama tu. Yaani watu wasifikirie kama hakukuwa na usalama au security, hapana. Ni tulikuwa katika sehemu salama ambayo sehemu ambayo inaheshimika, yani hadhi. Kenyans wote wanaelewa kwamba ni sehemu ambayo Mheshimiwa Uhuru, rais mstaafu, alitenga sehemu hiyo kwa sababu ya wanajeshi kwa jeshi la kufanya maadhimisho ya mashujaa, umenielewa? Kwa hivyo sidhani kama kuna hatari yoyote ambayo unaweza ukawa unaizungumzia wewe kama hiyo.
So haikupi wasiwasi kabisa.
Sina hata wasiwasi. Wakifanya tena naenda kufanya show tena pale pale. Na yakipigwa mabomu sasa hivi sishuki.
Unabaki hauondoki. Uko sure?
Sitoki hata stejini.
Maana watu wanasema Abu alivyokupa taarifa wewe ulikimbia ukamwacha na Abu mwenyewe.
Abu alivyonipa taarifa mimi sijategemea yeye kunitoa pale stejini. Lakini kwa sababu kwa mara ya kwanza nikaona yes, maybe labda kuna kitu. Kwanza alivyokuwa ananiambia nilikuwa simsikia anasema nini.
Kwa sababu ulikuwa una perform huko kwenye peak kabisa.
Yes.
Sema ulikimbia sana.
It was just like a movie, lakini sijakimbia.
Umekimbia hali.
Wewe una makengeza eh?
Akaitazame tena.
Kaangalie vizuri, mimi sijakimbia.
Hujakimbia kwenye ile clip.
Sijakimbia kabisa. And it was just natural. Nimetolewa, nimeenda sehemu nyingine, nikauliza kuna nini, wakasema tear gas of course, na mimi nikaanza kuismell ile harufu na nini. Nikasema haina shida, wacha nitoke tu.
Lakini haijakuletea shida kwenye macho.
Hata kidogo.
Okay. Ali recently.